Wakazi wa tarafa za Kipeta na Mtowisa huko wilayani Sumbawanga wanakabiliwa na tatizo la usafiri, na hii ni kutokana na kuharibika kwa barabara kwenye bonde la Ziwa Rukwa, hali ambayo inachangiwa na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Hali hiyo imesababisha abiria wanaosafiri kwenda mjini Sumbawanga na hata mikoa jirani ya Songwe na Mbeya kulazimika kukaa barabarani kwa muda mrefu kutokana na magari kukwama barabarani. Sammy Kisika ameshuhudia hali hiyo.
Eneo la Mlima Ilemba ni moja kati ya barabara tatu tofauti ambazo zinaingia kwenye bonde la Ziwa Rukwa. Tayari barabara ya Chombe Miangarua ishajifunga na tegemeo la wasafiri ni kwenye barabara hii ya Ilemba Kalambanzite, ambako nako barabara yenyewe ndiyo kama hivi, watu kukaa masaa 4 hadi 6 kwenye eneo hilo sio ajabu.
Mnavyoona hapa toka saa 12 tuko hapa mpaka sasa hivi inaelekea saa 4, saa 3, saa 4 kasoro hii tunapata shida. Kwa hiyo tuko naomba tuangalie kwa sababu kipande kilichobaki ni kifupi. Umeona? Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la utatu, tunapata shida. Humu tuna wagonjwa, tuna wakina mama wajawazito.
Itengenezwe. Angalieni nyenye mfano mtauona katika picha atawaletea.
Na mgonjwa mmoja wiki iliyopita katikati walikuwa wanamtoa huku kijijini kupandisha mjini akapate matibabu. Wamefika hapa kutokana na hali ya kucheleweshwa hii na tope, hatukuweza kufanikiwa kutoa gari mapema, hatimaye mgonjwa yule kafariki tukiwa mlimani hapa. Kwa hiyo haya mambo bado tunayo muda mrefu. Tunaomba mtusaidie mrekebishe barabara ili kunusuru afya za mama na wengine wanaoumwa ugonjwa wa kawaida.
Apolinari Macheta ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, naye amekutana na adha hii. Nini kauli yake kwa wakala barabara TANROADS mkoani Rukwa?
Hii ni barabara muhimu sana kwa maana inahudumia wananchi karibuni tarafa ya Kipeta na hadi tarafa ya Milepa. Lakini kwa sasa hakuna mawasiliano kati ya kata ya Milepa na Zimba, katikati daraja limebomoka. Kwa hiyo hii njia ndio imekuwa sasa ndio inapitisha wagonjwa, wasafiri kwenda Sumbawanga. Sasa kwa hali ambayo ipo kwa sasa imekuwa hatari zaidi, na hasa kipande hiki ambako magari yanakwama, zimekwama toka zilizokuja saa 8 usiku, waliowahi saa 11 wamekaa hapa, na kwa bahati mbaya watu wanapoteza maisha kwenye eneo hili.
Na hii ni sehemu tu ambayo inaonyesha hali halisi ya maeneo haya, kiasi kwamba wananchi wanahitaji msaada wa kuweza kurekebisha barabara hizi ili pengine iweze kupitika, lakini hali pia sio njema katika bonde lenyewe Ziwa Rukwa ambako madaraja na barabara zimekuharibika vibaya, ambayo yamesomba kutokana na mafuriko ambayo yameshagizwa kwenye maeneo haya. Kutoka katika eneo hili la Mlima Ilemba wilayani Sumbawanga, mimi ni Sammy Kisika, Azam News.